Ni jioni nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye kivumbi cha mwaka 2017. Mtazamaji, bado tukiwa tunapigia tathmini ule uamuzi ambao unasubiriwa kwa hamu na taifa zima ambao unatarajiwa kutolewa siku ya Ijumaa. Tunajua kwamba kwa sasa majaji wanajadiliana katika yale yote ambayo walisema mahakamani, na kisha siku ya Ijumaa watakuwa wakitoa uamuzi mbele ya mahakama na mbele ya wote ambao walihusika katika kesi hii. Kuna wengi wameanza kubashiri jinsi ambavyo uamuzi huo utakwenda, lakini sasa tunataka kutathmini wakati ambapo majaji wanakuwa katika majadiliano haya huwa yanafanyika vipi, na tuseme kwa bahati mbaya au nzuri, sijui, waamue kwamba uchaguzi utafanyika tena, nani ataongoza ule uchaguzi, utaandaliwa vipi, utafanyika baada ya muda gani? Tutakuwa tukiangazia hayo yote. Studioni tuko naye wakili Ojijo Kiche ambaye atakuwa akitufafanulia mengi zaidi kuambatana na kile ambacho kinafanyika sasa, matayarisho yako vipi, kuna mbinu zipi ambazo zinatumiwa katika kutoa uamuzi, sivyo? Karibu sana. Uko tayari kwa majadiliano?
Asante sana. Niko tayari, Zubeida.
Karibu mtazamaji, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
Our members for both the National Assembly and the Senate will attend Parliament tomorrow.
Viongozi wa NASA na Jubilee waandaa mikutano siku moja kabla ya wabunge na maseneta wateule kuapishwa. Polisi mlinzi wa Moses Wetangula afikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kuzua fujo wakati wa kesi ya urais. Na mwezi wa tatu wa mgomo sasa, na wauguzi waapa kutorejea kazini wakisema wamepuuzwa. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Tuanze taarifa hizi ambapo chama cha Jubilee kimemtema Ekwee Ethuro kuwa spika wa bunge la Seneti na kumpendekeza aliyekuwa gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka kuchukua nafasi yake. Naibu spika wa Seneti wanampendekeza seneta mteule wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki, kiongozi wa walio wengi Seneti wakimpa seneta mteule wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, naibu wake akiwa Fatuma Dulo. Kiranja wa bunge hilo wamependekeza seneta mteule wa Nakuru Susan Kihika akisaidiwa na seneta mteule wa Murang'a Irungu Kang'ata. Upande wa bunge la taifa, Jubilee kwenye kikao hicho cha kwanza wameafikia kumpigia upatu Justin Muturi kusalia madarakani, naibu wake wakimpendekeza mbunge mteule wa Kuresoi Kaskazini Moses Cheboi. Wadhifa wa kiongozi wa walio wengi utasalia kwa mbunge mteule wa Garissa Township Aden Duale akisaidiwa na Jimmy Angwenyi, Ben Washiali akiwa kiranja akisaidiwa na Cecily Mbarire. Naam, ndio mapendekezo ambayo yametolewa saa chache tu kabla ya vikao kurejelewa hapo kesho, ambapo tunatarajia kwamba wabunge wa mabunge yote mawili watakuwa wakiapishwa, kisha wataingilia shughuli ya kumchagua spika na naibu wake. Tutakuwa tukitupia jicho eneo hilo tupate kujua nani atakaye ibuka mshindi kwenye uchaguzi utakaofanyika hapo kesho bungeni. Akizungumza awali, aliyekuwa gavana wa Bungoma Ken Lusaka ameelezea matumaini yake kwamba atashikilia wadhifa wa spika wa bunge la Seneti. Lusaka amesema japo alipoteza kiti cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu mapema mwezi huu, furaha yake ni kwamba alimudu kukizolea chama cha Jubilee kura nyingi katika kaunti ya Bungoma.
Na ni ukweli kwamba mimi kesho nitakuwa ninatafuta kiti cha Senate, speaker wa Senate. Kwa hivyo sio madai, ni ukweli, na nimefanya hivyo baada ya kuangalia ile kazi nimefanya katika Jamhuri ya Kenya, nikiwa katika public service. Nimekuwa mmoja wa magavana wale wa kwanza kuanzisha mfumo wa ugatuzi kama gavana. Kwa hivyo nimeonelea nikija katika Senate pia nitakuwa nimeelewa mambo ya ugatuzi, hasa nimekuwa yule ambaye unaweza kusema a practicing governor kule mashinani.
Huku hayo yakijiri, muungano wa NASA nao pia umefanya mkutano wa wabunge wake wateule katika makao makuu ya vuguvugu la Okoa Kenya eneo la Lavington jijini Nairobi ili kuwapa mwongozo wa shughuli bungeni. Aidha, muungano huo umethibitisha kuwa wabunge wake watakula kiapo cha kuingia bungeni rasmi, kinyume na tetesi za awali kwamba wangesusia shughuli hiyo.
We did promise to tell Kenyans about The attendance or otherwise of our members in the sitting sessions tomorrow of the two houses of Parliament, we have made a unanimous decision that our members for both the National Assembly and the Senate will attend Parliament tomorrow. And from here, many of them who are fresh men and women in the House will proceed for their induction activities at the Parliament. Number three, we have agreed that as a coalition to bring synergy, cohesion, and unity of purpose in the execution of our duties in the House, we are going to have a retreat most probably towards the end of next week.
Mlinzi wa seneta mteule wa Bungoma na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula amefikishwa mahakamani hii leo na kushtakiwa kwa kuzua vurugu wakati wa kesi ya utata wa urais ilipokuwa ikiendelea katika mahakama ya juu. Afisa huyo Simon Lonyang alikanusha mashtaka yote mawili yaliyomkabili ikiwemo kuzua vurugu katika mahakama ya juu pamoja na kukataa kutiwa mbaroni alipozuiwa kuingia na silaha kwenye ukumbi wa mahakama mnamo siku ya Jumatatu. Lonyang aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 18 mwezi ujao wa Septemba. Aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti ambaye pia aliwania kiti cha ugavana amewasilisha stakabadhi za uamuzi wa mahakama kuu ya Embu katika afisi za IEBC akitaka kupewa nafasi ya kukagua vifaa na stakabadhi za matokeo ya uchaguzi wa ugavana kaunti hiyo kuhusu uchaguzi uliofanyika mapema mwezi huu. Kwenye uamuzi wake, mahakama iliagiza IEBC na msimamizi mkuu wa uchaguzi kaunti hiyo Daniel Lenarum kumruhusu Kivuti kufunga vijisanduku vya kura vyenye utata kabla ya kesi hiyo kusikilizwa tarehe 20 mwezi ujao. Miongoni mwa vifaa vitakavyotumiwa kwenye kesi hii ni vijisanduku vya kura, stakabadhi za wasimamizi wa uchaguzi, nakala za matokeo ya kura, kura zilizoharibika na zile zilizokataliwa pamoja na kura zilizohesabiwa. Kivuti anapinga ushindi wa gavana Martin Wambora.
This morning we have served the CRO. And the service included the service of the petition plus orders of High Court to lock up all the premises where the electoral materials are stored. That is the store here in Manyatta, and the store in Runyenjes, and the store in Chicago, and the store in Kiritiri.
Aliyekuwa mbunge wa Imenti Kaskazini Silas Muriuki amewasilisha ombi mahakamani akipinga ushindi wa mbunge mteule eneo hilo Rahim Dawood. Akihutubu akiwa mjini Meru, Muriuki anadai kuwepo udanganyifu kwenye matokeo ya uchaguzi uliofanywa tarehe 8 mwezi huu. Anadai kutopata kura zozote kutoka baadhi ya vituo kikiwemo kituo alichotumia kupiga kura yake. Fauka ya hayo, anadai wafuasi wake walinyanyaswa na polisi. Muriuki aliyewania nafasi hiyo kupitia tiketi ya chama cha mazingira Greens Party amesema alichukua hatua ya kwenda mahakamani baada ya kushauriana na wafuasi wake.
Jubilant voters who came to MCK Kaaga Tallying Center were manhandled, tear gassed by police to create a chaotic situation for rigging. When all this failed, they arrested the Mazingira tallying agent on flimsy grounds. I've consulted widely, and all my supporters and the majority of voters in North Imenti have advised that I seek justice in the court of law on their behalf.
Kwa mwezi wa tatu sasa, wauguzi wameendelea kugoma nchini huku wasimamizi wa mgomo huo wa maeneo mbalimbali wakiapa kutorejea kazini na wala kuyumbishwa na vitisho vya